One Stop Center tunasema ni kituo cha huduma jumuishi. Tuna wananchi wetu wengi sana wana changamoto mbalimbali za kupatiwa huduma mbalimbali kutoka kwenye taasisi za serikali na taasisi binafsi. Lakini kutokana na zile taasisi ziko kwenye sehemu maeneo mbalimbali, kwa hiyo wanapata tabu kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda hapa. Mtu ana shida ya NIDA ili aende ardhi, ana shida ya NIDA ili aende TRA, ana shida ya NIDA ili aende sehemu nyingine, taasisi za kifedha na kibenki. Kwa hiyo tukasema wananchi wetu wengine wanakata tamaa au wanakosa muda kutokana na mwingiliano wa shughuli zao. Kwa hiyo tukasema hebu hizi taasisi zote tuzilete pamoja, zikae kwenye jukwaa moja, taasisi za serikali zote zinazofanya kazi kwenye wilaya yetu na taasisi za binafsi zote zinazofanya kazi kwenye wilaya yetu, wafanyabiashara wanaofanya biashara kwenye wilaya yetu, tuwalete pamoja, watoa huduma za afya, elimu, huduma za kifedha, huduma za kiserikali na huduma zingine mtambuka, waje wakae pamoja kwenye jukwaa moja, wawahudumie wananchi katika hizi siku tatu. Kwa sababu ukiangalia tu takwimu, kwa mfano tulikuwa tunasikia takwimu ya NIDA. NIDA kila siku inapokea watu 150 zaidi. Hii inatuonyesha kwamba kuna watu wengi wako nje wanahitaji hizi huduma. Kwa lengo ni kuleta hizi huduma pamoja, wananchi wapate huduma kwa pamoja katika hizi siku tatu kuanzia tarehe 14, 15 na tarehe 16 mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Lakini namba mbili, baada ya kupata hizo huduma, kama wana changamoto mbalimbali ziweze kutatuliwa ndani ya siku hizo. Lakini vile vile ni nafasi ya taasisi zinazofanya kazi katika wilaya yetu kujitangaza. Taasisi za serikali hapa zinafanya kazi kubwa sana, lakini kwa sababu hazitangaziki, hazina platform ya kujitangaza, hamna jukwaa la kujitangaza. Tunaamini siku hiyo tutakuwa tuna jukwaa kubwa la taasisi hizi kutangaza kazi wanazozifanya hapa kwenye wilaya yetu kwa manufaa ya wananchi wetu. Vile vile halmashauri inafanya shughuli nyingi, tunatoa mikopo sisi, mikopo ya kundi la wanawake, vijana na watu, kundi maalum la watu wenye ulemavu. Tunataka tuwafikie watu wengi waweze kupata elimu na kupata hii mikopo. Lakini bado tuna huduma zingine, tuna huduma za afya, tuna huduma za elimu, tuna huduma za kimazingira, tuna huduma mbalimbali. Tunaamini siku hiyo itakuwa ni siku sahihi ya kutoa hizi huduma kwa wananchi wetu. Taasisi binafsi, tuna taasisi za mawasiliano za simu, tuna taasisi za kibenki, tuna taasisi za mikopo na taasisi zingine. Tunaamini siku hiyo zitatumika vizuri kutoa elimu kwa watu wetu, na tunaamini kutoa huduma kwa watu wetu. Kwa hiyo tunaamini katika hizi siku tatu wananchi watapata huduma iliyo bora na huduma jumuishi, lakini watapata nafasi kutatua changamoto zao mbalimbali wanazozipata. Watu wanatoka sehemu za mbali, muda mwingine hawana uwezo wa kuja, tutawapatia usafiri, tutapeleka usafiri tuwalete hapa wapate huduma. Kwa hiyo tunaenda kuwachukua wananchi katika kata na vijiji waje hapa wenye changamoto mbalimbali wapate huduma. Tutakuwa na huduma za kimahakama, tutakuwa tuna huduma za mwendesha mashtaka, tutakuwa tuna huduma za TAKUKURU na kila huduma ambayo inapatikana Nachingwea itakuwepo pale. Kwa hiyo tunaamini kwanza wananchi watapata elimu, namba mbili watapata huduma, namba tatu watatatua changamoto zao mbalimbali, lakini namba nne taasisi zitapata nafasi ya kutangaza kazi zao wanazozifanya katika wilaya ya Nachingwea.